Niliwaambia hapa waandishi wa habari kwamba haya mambo hayana kificho, yako wazi kwamba FIFA anatoa kiasi gani na anataka mfanye nini kama nchi, yako wazi. Ndio maana juzi hapa niliona kwa kuna changamoto ya chama cha soka cha Zimbabwe kuhusu matumizi ya hela za FIFA. Wale ambao wako kwenye mitandao wanaweza kaona majibu ya FIFA kwa wale watu wa Zimbabwe waliokuwa wanalalamika kwamba sisi tunatoa fedha zetu tunasimamia matumizi yake na tuna taratibu ya kuzikagua. Wanatumia wakaguzi wa nje na wa ndani ambao huwa wanawalipa wenyewe FIFA. Lakini sio hivyo tu, bado kama kuna changamoto ya matumizi ya fedha huwa wanazuia kuleta kwenye nchi, walichea kufanya kwa nchi yetu, sasa hivi tuko salama. Lakini cha pili, huwa wanachukua hatua zaidi kwa maana ya viongozi waliokuwepo au watu wote ambao walisababisha fedha zao zikaliwa. Ndio maana mnaona kuna watu wanapata life ban, viongozi wakubwa kabisa waliokuwa marais wa vyama vya soka, wengine wanafungiwa miaka 10 kwa ajili ya fedha zao. Kwa hiyo kwenye fedha ambazo FIFA wana masuala nazo ni fedha zao. Kwa hiyo kwa maana matumizi yote ambayo sio sahihi, FIFA huwa wanachukua hatua kubwa kabisa. Na bahati nzuri mimi niwaambie, toka tumeingia tumekuwa tunapata hati safi ya FIFA ya matumizi ya fedha, na ndio maana wamekuwa wanalilizi fedha. Na juzi nilisikia kwamba tulitakiwa kutoa mpaka dola 400,000, sisi tunapata operation dola milioni 1. Na hadi msemaji akati anaongea wakati ule tulikuwa tumeshapata hela za operation dola 650,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakati ule tumepata hela za operation dola 650,000, dola 400,000 tunatakiwa tuzipeleke sehemu nyingine. Sasa hata ungekuwa ni mgawanyo wa FIFA, maana yake isingekuwa ni hivyo, si ndivyo? Kwa maana ya jiografia nchi yetu tuna sehemu kubwa. Sasa fedha hizo zinakuja kwenye nini ambacho ndio kitu kikubwa. Kwanza kuna kriteria za kupata hizo fedha. Kuna kriteria. Ukisoma FIFA Forward, sitaki kuchukua muda mrefu. Niliwaambia mgugo, mkigugo ipo. Ukisoma kuna FIFA Forward 1 na FIFA Forward 2. Ni muhimu kujua hii ni FIFA Forward 2. Ina kriteria na kriteria zake sio mchezo kwa nchi ili kuweza kupata hela. Usipokizi hivyo vigezo ambavyo wameweka, maana yake wao hawatakupa pesa. Ndio maana wanaongelea kwamba lazima uwe na ligi za taifa, uwe na ligi ya wanawake kwa maana ya senior, lakini uwe na ligi mbili ndogo za wanawake ambazo sisi tutaanza hivi karibuni. Lazima uwe na ligi ya under 17, under 15 za girls football. Lazima uwe na boys football kama sisi tulikuwa na mashindano ya under 20, 17, under 15. Unaona, na tuna mashindano mengine kama pilot project ambao utacheza timu za ligi kuu na daraja la kwanza. Wanataka hivyo vitu uwe navyo. Lakini wanakuambia lazima timu zako za taifa, kwa maana sasa hii ya Jamhuri ya Muungano, iwe imecheza kama ni senior team mechi zisizopungua 4. Timu yako ya under 17 boys icheze mechi zisizopungua 4. Timu yako ya under 15 boys isicheze mechi zisizopungua 4. Timu yako ya under 17 senior team ya wanawake isicheze mechi zisizopungua 4. Timu yako ya under 17 girls icheze mechi zisizopungua 4. Under 15 girls icheze mechi zisizopungua 4. Kwa hiyo wameweka masharti mengi, wataka idadi ya timu ambazo wenyewe wanazitaka zicheze kwenye mfumo wa ligi na sio kama tournament na mambo mengineyo. Kwa hiyo ukienda kusoma hapa utaona, lakini wanataka watu ambao kwenye taasisi ambao umewaajiri ni watu wenye sifa gani wanatakiwa wawepo kwenye taasisi. Mfumo wa usajili wa shirikisho uwe ni mfumo ambao umekamilika. Kozi za waamuzi za mabinti tu, watoto wa kike, uwe unafanya kozi za waamuzi zisizopungua 4. Hizi elite referee, uwe una mpango mkakati wa waamuzi ambao unaonekana unautekeleza. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wenyewe wamevielekeza, na kama ni shirikisho wasiwasi sio rahisi kuweza kuvifanya vitu vya namna yote. Ni mzigo mkubwa ambao mnatakiwa kama taasisi ambayo yenye mipango thabiti iweze kutekeleza hiyo mipango ambayo wenyewe wameitoa. Na nilipokuwa naongelea hizo mechi, sio mechi za kirafiki tu ucheze na Kigoma Sisters au na nani, ni mechi za kirafiki za kimataifa. Watu wanaosafiri safiri wanaweza wakajua kiwango ambacho unagharamia kuweza kusafiri. Sasa inawezekana ni mtu mmoja, unaweza ukajua gharama yako ambayo ya kusafiri hapa na ndege labda kwenda Sudani, kwenda South Africa na kwingineko. Sasa hii ni timu ya taifa kwamba delegation ya watu isiyopungua 30 inasafiri, gharama zake unaweza ukajua. Na timu zetu za taifa Sio kusafiri tu, kambi. Leo hii tuna kambi ya mashindano hapa karibia itakuwa mwezi mmoja Novemba, wanawake. Nyie wenyewe mna familia na mambo mengineyo, unaweza ukajua gharama za kuweka kambi watu ni gharama kubwa kiwango gani. Kwa unaweza ukaona kwa mfano sisi tumecheza mechi za timu ya taifa zisizopungua karibia 40 mwaka huu, ukijumlisha mechi zetu zisizopungua, ukienda ukiangalia utaona kitu ambacho hakijawahi kutokea. Sasa yote tunafanya kuhakikisha kwamba kila wakati tunakuwa tunaendana na yale matakwa ya wakubwa hawa kwa maana ya FIFA, ili tuweze kupata hiyo dola milioni 1 ya operation ambayo inasaidia kwamba sio kwamba ikifika dola milioni 1 ya operation ambayo ni kama bilioni 2 na point something, kwamba ndo mambo yote ambayo unaweza kuendesha mpira kwa kutumia bilioni 2. Ndio maana unaweza ukaona kwamba tunafanya kazi kubwa sasa hivi kuhakikisha kwamba tunapata sponsors wa kutosha, ili ukiongezea na hii hela ambayo inapatikana FIFA unaweza ukafanya shughuli zako kwa kiwango kikubwa na ukaweza kuachieve yale ambayo Watanzania wanayataka. Hilo ni jambo kubwa. Kwa hiyo hela za FIFA zinaongeza kwenye mapato yetu mengine ambayo tunayapata. Inawezekana tunaonekana tunafanya mambo makubwa, ndio maana watu wanaweza kadhani labda hii ni pesa ya FIFA ni mingi sana. Hapana, ni kwa sababu ya priority na kwa maana ya rais wa TFF kuamua kwamba fedha zote za mpira zinazopatikana kwenye mpira basi ziende kwenye football activities. Kwa hiyo watu wanakuwa wanashangaa kuona kuna activities nyingi za mpira, timu za taifa zinacheza mashindano mengi. Ni vipaumbele tu kwamba vya rais aliyeko TFF kaamua kwamba fedha nyingi za mpira zote ziende kwenye shughuli za mpira. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona watu wakaona ni fedha nyingi. Kwa hiyo kwa maana kwamba kuna fedha zinakuja hapa kwa maana ya kugawana, ni fedha ambazo hazipo. FIFA wameleta fedha zije zifanye kazi ambazo wenyewe wameelekeza zifanyike, na ndio maana wanapokuja kufanya ukaguzi wanagundua kwamba tunayoyafanya ni yale ambayo wanayafanya. Ni kati ya nchi ambazo chache sana barani Afrika, niwaambieni, ambazo fedha ya FIFA hauwezi ukakuta hata 0.01% inatumika kama cash. Ulikuwa ni mgogoro mkubwa wa FIFA na vyama vingi vya soka vya ukanda huu na kwingineko kuhusu ya matumizi ya cash payment, sijui nisemaje, haya malipo ambayo unatoa hela mna fedha taslimu, ananiambia haya, anakataa. Kwa hiyo ukienda kwenye FIFA separate account tulionayo sisi, hata kama tuna dharura kiasi gani, hauwezi ukakuta tunatoa dola 1000 au dola 100 kwa maana ya kulipana fedha taslimu. Na sisi ni watu ambao tumepigiwa mfano kwamba kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya kwenye kubadilisha matumizi ya fedha za FIFA. Kwa hilo ni jambo kubwa. Sasa nikiongelea kwa maana ya ndugu zetu wa ZFF na kuhusu fedha za FIFA na nini, kwamba mimi kwanza ninaamini ni rai yangu kwamba siamini kwamba ni njia sahihi ya taasisi hizi kuongelea kwenye vyombo vya habari hata pale ambapo kuna changamoto. Si njia sahihi. Njia sahihi ni kukaa mezani kama ambavyo tulikaa nao mezani wakati wa mgogoro mpaka tukatatua mgogoro na wakaweza kachaguliwa viongozi wapya. Naamini ndio njia sahihi, kwa sababu sisi ni ndugu, tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugombania fito. Hilo ni jambo kubwa. Kwa hiyo na sisi kwa busara hizo tunazoziona kwamba tunaona tukae na wenzetu kwa maana ya kuongea ni jinsi gani ambavyo tutasaidiana. Kwa hiyo program zetu leo ni wakati tunacheza mashindano ya vijana, nitaka nisahau ndugu yangu Ndimbo, ya under 15 under 17 tulicheza nchi nzima. Tulitoa fedha kwa vyama vyote vya mikoa vya nchi nzima wakati ule wa mashindano ya under 15 under 17, na Zanzibar ikiwemo, tulitoa fedha. Na hata wakati tunazileta timu za Zanzibar za under 15 zilikuja 5 na under 17 5. Kwa jumla ya timu 10 tulizileta hapa. Gharama za kuja, kurudi, kukaa hapa zilikuwa ni za TFF. Na sio Zanzibar tu, mikoa yote. Unaona? Sasa kwa mtu ambaye anaweza kaangalia kwamba tunapata dola 1000 kwenye operation kwa ajili ya mambo yote au mimi niliyozungumzia, lakini aniambie gharama za under 15 mikoa bara tufanye 28 na Zanzibar mitano, ilikuwa kama 33 kama hesabu zangu ziko sahihi. Ilikuwa 36 Ilikuwa mikoa 36 hapa, ananiweka sawa. 36. Hiyo ni under 15 peke yake, si ndivyo? Hesabu ya haraka ukiwa na 36 mara 20 ni ngapi? Kwa watu ambao wamesoma kidogo hesabu ni kama 720, si ndivyo? Kwa hiyo watoto 720 wasafiri kwenda na kurudi, Wakae, gharama ya mtoto mmoja kula, kulala, unaweza kuona ni kiwango gani ambacho kwa mashindano yote mawili, bado gharama za waamuzi na officials wengine, gharama za usafiri, mashindano yalikuwa yanachezewa viwanja tofauti, si ndivyo? Kwa hiyo ukienda kwenye kwa maana ya hizo hesabu tu peke yake, uende ukadeduct kwenye ile dola milioni 1 ya FIFA, unaweza ukajua unabakia na kitu gani. Na